Hudumieni wagonjwa vizuri, wajibuni vizuri, wapate huduma vizuri. Unapomchoma sindano mwambie na neno pole baba.
Kituo kitakapoanza kutoa huduma za afya, wananchi watarajie kupata huduma na faida zifuatazo. Mosi, kupunguza umbali mrefu wa kufuata huduma, kwani kata yetu ya Iwambi yenye mitaa 7 mikubwa ilikuwa na zahanati moja iliyotoa huduma kwa wananchi wote wa maeneo hayo. Hivyo kufunguliwa kwa zahanati hii ni suluhu kwa wananchi kuepuka adha ya kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kufuata huduma za afya. Pili, kukidhi matarajio ya wananchi kwa kuwa na huduma bora za afya. Tatu, upatikanaji wa ajira hasa kwa wananchi waliozunguka maeneo ya mradi. Sanjari na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanikiwa kuajiri wahudumu wa afya 13 katika kituo chetu na wengi katika hao ni wafanyakazi wa maeneo haya ya kata ya Iwambi.
Niwashukuru sana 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 Wanaiwambi. Wanaiwambi, huyu bwana hapa mmejitokeza hapa, manake mnamuunga mkono mkiongozwa na mheshimiwa diwani wetu. Sasa niombe mpeni ushirikiano ili akimaliza zahanati aje ajenge kituo cha afya na hospitali kubwa. Safari moja huanzisha nyingine, na mwanzo wa ngoma ni lelele, na hapa ndo tumeanza na lelele. Baada ya muda ngoma itachanganya. Ikichanganya, huyu bwana atakuwa na hospitali kubwa sana, na muona ana ndoto ya kufanya makubwa. Mimi naamini huku mtaendelea kuwa na maendeleo makubwa sana, kwa sababu mnao viongozi wazuri sana na wadau wazuri sana wa uwekezaji. Mmeona zahanati yetu ya Sinai inakwambia karibu Sinai tukuhudumie. Na bahati nzuri hapa mama wajawazito wana sehemu yao, akina baba pia wana sehemu yao. Mama mjamzito na baba kwenda kusindikizana kuja kupimana hapa, wanakuja pamoja. Mambo si ndo kama hayo jamani? Hapo vipi? Lakini ndugu zangu, nikuhakikishie serikali itaendelea kukuunga mkono ili utoke hapa uende mbali zaidi. Na nikwambie, ukifika Jumanne swala la bima RMO atakuwa ameshalishughulikia. Tunataka bima ya afya ifanye kazi, watu wahudumiwe. Hatushangai shangai. Vinginevyo tutakuwa tuwatendei haki nyie wananchi, lakini pia na mwekezaji wetu kama amejenga hii zahanati na inatakiwa ifanye kazi hapa, na bima ya afya pia lazima ifanye kazi hapa. Hayo ndio mambo ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia safi! Ndugu zangu, wale wa kushiba unaonekana kwenye sahani, na ndio maana wale wenyewe wa kushiba tumeona pale kwa vitendo, jamaa amewekeza. Pigeni makofi mengi sana. Kurugenzi hapa, lipa vizuri vijana wako mishahara, wape motisha kwenye kazi za private sector na hata kazi zetu hizo upande wa serikali huwa tunatoa motisha. Kwa hiyo wafanyakazi wanaofanya vizuri wape motivation. Najua na wafanyakazi siku 13 na kadhalika. Naamini huu ni mwanzo tu, utaona uhitaji utaendelea kuongeza ajira kwa vijana wetu. Na niwaambieni, huyu bwana msimuibie.